Na mtazamaji, baada ya kupata taarifa ya habari, karibu sasa tuweze kuzungumza na nilikuwa taarifa hapo mwanzoni kwamba tunatarajia kuwa na Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhaji Mussa Salum kuzungumzia juu ya mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka ambao ni 1438 ambao unatarajiwa kuanza Oktoba 3. Lakini vile vile Sheikh Musa ameambatana na Sheikh Mohamed Nasr ambaye yeye anaanza kwa kusomea Qur'an ama dua. Karibuni kwanza, karibuni sana.
Asante sana.
Asalamu alaykum.
Salamu.
Asalamu alaykum. Karibu Sheikh Nasr, tupate ufunguzi kidogo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا. وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Huyu ni Sheikh Mohamed Nasr ambaye ameanza kutufungulia kipindi hiki kwa kusomea dua ama Qur'ani kwa ajili ya mwongozo wa mambo ambayo tunaanza kuyajadili, na kubwa zaidi na tunazungumzia mwaka mpya wa Kiislamu. Sheikh Alhad Mussa Salum, pengine labda tungeanza na dhana hii ya mwaka wa Kiislamu, tupate maana yake kwanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Dhana ya mwaka mpya wa Kiislamu kama mnavyoita nyinyi wenyewe, umeita dhana, lakini mimi naweza kuita vinginevyo kwamba nikirejea katika hizi aya zilizosomwa na msomaji wetu wa Qur'an, tarehe ya Kiislamu inapatikana hapa. Tarehe ya Kiislamu inaitwa Hijria. Hijria kwa maana ya kwamba imechukuliwa kutokana na tendo la Mtume na masahaba zake kuhama toka Maka kwenda Madina. Unajua hizi tarehe, kila tarehe ina chanzo chake. Kama hii miladia ambayo sasa ni 2014, tunasema ni toka azaliwe Masih, azaliwe Jesus alayhi salatu wassalam, ni miladia. Lakini tarehe ya Kiislamu inaitwa Hijria kwa maana tokea Mtume ahame toka Maka kwenda Madina, kwamba kulikuwa na tukio kubwa lililotokea, na walioanzisha tarehe hii wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu walitafakari mambo mengi Kwamba tarehe hii ya Uislamu ianzie lini hasa, min miladihi, tokea alipozaliwa, min mabathihi, tokea alipopewa utume, min hijratihi, tokea alipohama. Waliangalia mambo mengi sana lakini hatimaye au min mautihi walifikiria pia tokea pale alipokufa. Maana tarehe hii imeanza baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka na baada ya Abubakar alayhi salatu wassalam radhiallahu anhu kuondoka. Baada ya miaka kadhaa Umar analeta fikra hizi za kuanzisha tarehe ya Kiislamu. Kwa hiyo walifikiria kwamba waianze wakati gani, yani tukio gani liwe ndio mwanzo wa tarehe ya Kiislamu. Hatimaye wakakubaliana min hijratihi, tokea Mtume alipohama toka Maka kwenda Madina, na ndio maana inaitwa hijria. Sasa aya hizi zilizosomwa hapa, innal ladhina amanu wa hajaru, Mungu sasa anawazungumzia hawa wahamiaji. Hakika wale ambao walioamini na wakahama toka Maka kwenda Madina, wajahadu biamwalihim wa anfusihim, na wakapigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Walladhina awau, na wale ambao waliowapokea, wanasaru, na wakawanusuru. Kwa maana hapa kulikuwa na muhajirin, wahamiaji toka Maka kwenda Madina, na kuna wale wa Madina waliowapokea wale wahamiaji. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ni wapenzi, ni marafiki, yani watu wa Madina waliopokea na wa Maka waliopokelewa.
Walipokea
Walladhina amanu walam yuhajiru, na wale ambao walioamini na hawakuhama. Kuna wengine walibaki pale Maka hawakuhama. Ma lakum min walayati min shay, nyinyi juu ya swala la ulinzi wao kwa kubaki kule Maka wala hamuhusiki, hata yuhajiru, mpaka wahame. Wa in istansurukum fi dini fa alaykum an-nasr, na kama watataka muwape nusura katika dini, wako kule labda wanapata mateso, basi wanusuruni.
matatizo.
Maana ziko sababu za kuhama, asbabul hijra kubwa ukiangalia ni adha Quraishun li rasulillah wal ashabi, yani maudhi ya Makuraishi kwa mtume na masahaba zake
Kwa hiyo mwaka huu unaanza tukio la Mtume kuhama kutoka Madina kutoka Maka kwenda Madina.
kutoka Maka kwenda Madina. Aiwa.
Tarehe zinasema kwamba kwa tarehe za kimiladia kama ulivyoita, ilikuwa ni Julai 16, 622. Kwa nini mwaka huo usianzie kila inapofika Julai hiyo? Kwa nini kunakuwa na utofautiano wa kuanza kwa mwaka wa Kiislamu?
Ndio taratibu zetu namna zilivyo, kwamba kila mtu ana identity yake, utambulisho wake. Kwa hiyo sisi katika utambulisho wetu katika Uislamu kwamba tulizingatia, au wao walioanzisha walizingatia kwamba baada ya mausimu al-Hajj, maana hata hijra yenyewe si kwamba ilitokea Muharram, kwamba tukio la kuhama toka Maka kwenda Madina ilikuwa labda ni mwezi huo wa Muharram. Hapana, haikuwa Muharram, lakini watu pia walizingatia mausimu al-Hajj kwamba baada ya Waislamu kumalizika kwa ibada ya hija, basi iwe hapo ndio mwanzo wa mwaka wa Kiislamu.
Miezi ipo 12 kama miezi mingine ya upande mwingine ilivyo, lakini majina ya miezi hii yanakuwa na utofauti. Pengine labda tungeweza kufahamu miezi gani na majina gani ambayo inaanza na ni mwezi wa kwanza Muharram. Je, wa pili ni mwezi gani? Na ule Muharram unaanza baada ya tukio gani kupita, mwezi gani kupita? Kwa sababu wapo ambao wanadhani kwamba baada ya Hija ndio Muharram inaanza, lakini wengine wanajichanganya baada ya kusema mwezi mpya unaanza baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ungetuweka sawa hapa kwenye elimu.
Kwanza miezi 12 niseme ni mpango wa Mwenyezi Mungu, kwamba miezi 12 ndio inayotupatia mwaka kama ilivyokuja ndani ya Qur'an, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, kwamba ili tupate mwaka ni lazima tutimize miezi 12. Huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu katika maandiko yake, yauma khalaqa samawati wal ard, tokea alipoumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo na sisi katika Uislamu tuna miezi hii 12 ambapo Dhulhijja inakuwa ndio sawa na Disemba, ndio mwezi wa mwisho katika Uislamu, ni sawa na mwezi wa mwisho katika Uislamu. Kwa hiyo tunapoanzia pale Muharram kwenda Safar, Rabiul Awwal, pale sasa ndio tumeanza, ni sawa na January, ni sawa na mwezi wa kwanza. Muharram ndiyo mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu.
Muharram unatoka Dhulhijja unaanza Muharram kama ndio mwezi wa kwanza wa mwezi wa Kiislamu, alafu Safari ndio mwezi wa pili inavyokwenda hivi.
Muharram, aiwa, naam.
Miezi inatofautiana. Kuna miezi ambayo watu wanasema ni miezi mitukufu na mingine ambayo pengine, kwa nini si tu mitukufu? Kwa nini kuna miezi hapo mitukufu na mingine sio mitukufu?
Iko miezi mitukufu kwa sababu kadhaa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja.
Mfano ndani ya Qur'an katika ile aya inayotaja miezi 12 yenye kutimiza mwaka mzima, alisema minha arba'atun hurum, kuna miezi minne iliyo mitukufu zaidi, mitatu inafuatana kwa maana ya Dhulqa'da, Dhulhijja wal Muharram, mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Hii ni miezi mitukufu inayofuatana, na mwingine ni ule Rajab ambao uko peke yake pale. Hii ni miezi minne ambayo imetajwa na wanaozuoni kwamba ndiyo miezi mitukufu katika ile miezi 12.
Matukio gani yanafanya miezi hiyo hiyo mitukufu mingine isitajwe kwa miezi mitukufu?
Kuna matukio kadhaa katika Muharram. Kama Muharram ni mwezi ambao ulikuwa ukiheshimika hata kabla ya Uislamu. Dhulhijja ni mwezi ambao tunatekeleza ibada ya Hija, na Dhulqa'da ni katika miezi ya Hija, na Rajab kadhalika. Utaona kwamba miezi hii kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiainisha waziwazi kupitia wanaozuoni, maana haikutajwa sariha waziwazi kwamba minne ndani ya Qur'ani mitukufu ni hii, lakini ilikuja kutajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna miezi minne, kuna miezi mingine ambayo ni mitukufu pia haikutajwa katika hii arbaatun hurum.
Ukiacha mbali hiyo minne.
Ukiacha hii kama Ramadhan unatajwa kama ni mwezi mtukufu, lakini unatajwa kwa namna ya kivyake, yani kipekee.
Ni mwezi mtukufu na wengi wanafahamu.
Utukufu wa mwezi wa Ramadhani uko kipekee kabisa.
Sasa tunaanza mwezi huu wa 1438. Nini wajibu wa Muislamu katika kusherehekea? Pengine je, ni sahihi tunaposema kusherehekea mwezi wa Kiislamu?
Kusherehekea mwezi wa Kiislamu ni min shairillah, ni katika alama za kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, kwamba Waislamu, unajua kila mtu ana utambulisho wake, nimesema identity yake, na sisi katika Uislamu tuna alama yetu. Wenzetu wana mwaka huu wa miladia. Kwa nini Waislamu hawa kina Umar waliamua kuanzisha hii? Kwa sababu mwaka huu tayari ulikuwepo wa miladia toka azaliwe Masihi, mwaka huu upo. Kulikuwa na haja gani tuanzishe mwaka mwingine? Ni kutafuta ule utambulisho. Waislamu wanatafuta identity yao, utambulisho wao.
Kwa hiyo hiyo inaruhusiwa Waislamu kusherehekea mwaka huu.
Inaruhusiwa Waislamu kusherehekea ala rasi wal ain, tena kwa kinywa kipana kabisa. Bahati mbaya sana nasikia watu wanasema, baadhi ya watu, kwamba
Maanake kuna dhana kwamba wanasema haifai kusherehekea.
ni uzushi. Sasa huu ni upumbavu, kwa sababu kila mtu ana kitu chake. Katika dunia ya leo, usipokitangaza kitu chako, nani atakijua? Nani atakutangazia kitu chako? Kila mtu ni lazima atangaze kitu chake. Ukisema kwamba kwa sababu mtume hakufanya, hakushereheka, masahaba hawakushereheka, huo sio mwongozo wa Kiislamu kwamba kila asilolifanya mtume basi hatuwezi kufanya, wasilolifanya masahaba hatuwezi kufanya. Leo kuna mengi Ali, kuna mengi. Mfano leo tunashindana musabaqatul Quran, mashindano ya Quran. Kila mwaka tunafanya. Haijatokea mtume kufanya mashindano ya Quran hata siku moja, wala masahaba zake, wala hatujasikia watoto wa masahaba wanashindana pale Madina au Maka, alafu mtume labda mgeni rasmi au Abubakari mgeni rasmi, wanasubiri basikeli zao wakati ule na TV zao wanapeana.
Akawa ni mgeni rasmi. Nani mshindi aweze
Haikutokea. Mbona sisi tunafanya? Mbona hatusemi kwamba huo ni uzushi au kwa sababu ni watu fulani wamebeba mambo hayo?
Kwa hiyo hata ile dhana ya huku wanaita New Year Resolution, mwisho wa mwaka unajipanga mwaka uanze vipi, na katika Uislamu vile vile inaruhusiwa kuanzia.
Inaruhusiwa. Maana yake ni kutangaza jambo lako. Usipolitangaza, ili kusherehekea, maana yake ni kutangaza jambo lako.